Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Leo Global TV Online imeamua kutia timu katika mitaa ya Msasani jijini Dar es Salaam. Kubwa ambayo tumekuja kukujuza hapa mtazamaji, kama ambavyo unaona nyuma yangu ni uwanja wa Magunia, unaitwa uwanja wa Magunia uliopo katika maeneo ya Msasani jijini Dar es Salaam. Kikubwa ambacho tumekufikishia hapa ni huu uwanja alitumia mchezaji wa Yanga Bernard Morrison kucheza hapa katika mchezo wa friend match, kama ambavyo tutaongea na mashabiki ambao walishuhudia mchezo huo, lakini pia wachezaji ambao walikuwepo katika siku hiyo ya mechi. Tunaambiwa hali hapa ilikuwepo watu wamejaa. Bernard Morrison amefanya mambo yake ambao kama anayafanya katika klabu ya soka ya Yanga. Kama ambavyo unajua Bernard Morrison kwa sasa hivi anasakata kubwa katika klabu yake ya soka ya Yanga. Mkataba wake wa miezi 6 unaambiwa umeisha, lakini ana mkataba wa miaka 2. Yanga wanasema wana mkataba naye, Bernard Morrison anakwambia hana mkataba kwa sasa hivi, hahudhurii mazoezini, lakini hapa anacheza katika uwanja huu wa Mchangani, anacheza friend match kama ambavyo tumemshuhudia siku mbili tatu zilizopita. Global TV Online itakuletea hii hapa, itaongea na mashabiki ambao walishuhudia mtanange huu, lakini pia wachezaji ambao walicheza naye. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga. Kama ambavyo nimekuambia mtazamaji wa Global TV Online, Global TV Online imeingia mtaani kitaa ambacho mchezaji wa Yanga Mgana Bernard Morrison alicheza mechi hapa kama siku moja hivi, alicheza friend match. Hapa tumekutana na watu ambao walicheza naye na walishuhudia ule mtanange. Wao walimuona mchezaji wa aina gani na vitu gani ambavyo alivifanya siku ile pale. Kaka, habari?
Habari yangu nzuri, kwa jina naitwa Juma, natokea Msasani. Kwa mimi muonekano wangu Mosi mchezaji wa kawaida tu. Sikuona maajabu aliyofanya. Na sio sababu ya Yanga kuupishana naye, mara na mkataba mara ana. Ana tofauti na mchezaji wa Tanzania. Hana tofauti na mchezaji wa kawaida kikweli.
Aliupanda mpira tunasikia.
Hamna hajaupanda mpira, alikuwa anatisha, sema tu ni mtu ambaye anaonekana tabia zake nje ya uwanja ndio zilivyo mpaka ndani ya uwanja. Yaani kwamba hataki kukabwa, hataki kugusana, yeye muda wote kurusha vipepsi. Umeona, ni mtu wa shida shida, shida anazozifanya nje na uwanjani ndio hivyo hivyo. Hana tofauti na wachezaji wa Tanzania, wachezaji ligi kuu Tanzania, mchezaji wa kawaida kabisa.
Ulipata bahati labda ya kusema usogee ujaribu kuongea naye, na kama ukipata hiyo bahati utamshauri nini?
Unajua bwana, nategemea na mtu unamshauri naye yuko vipi. Yule anaonekana kabisa ashauriki kwa sababu yani ukimsogelea unagoga hataki kabisa umsogelea, yeye anapenda sasa kukaa karibu na watu na raia wenzio wa kijana.
Asante. Mtazamaji wa Global TV, niko na kaka hapa ambaye alikuwepo, alicheza naye katika mechi hiyo ya kirafiki. Ulikuwa kipa katika timu ambayo anacheza Bernard Morrison au timu nyingine?
Yes. Timu yani timu pinzani.
Timu pinzani.
Yes.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa John, naitwa Juma Method.
Ulimuona Bernard Morrison mchezaji wa aina gani hasa?
Ujue kwa sisi wachezaji wa chini, ujue kucheza mtu kama yule professional kwamba kuna vitu fulani unajifunza ujue. Na yule kwamba ana vitu fulani ambavyo mchezaji wa kibongo anaweza kuvitafuta kwa wachache wachache. Ni mchezaji ambaye ni creative, unajua creative. Yani ni creative akiwa uwanjani, yani ana vitu ambavyo inabidi mchezaji ana fitness. Ndio hivyo tu vitu ambavyo vichache vichache anajaribia tu, lakini mchezaji mzuri.
Unadhani anakwama wapi hasa mpaka inatokea sintofahamu katika klabu yake ya Yanga?
Anakosa washauri. Ana washauri. Ujue professional kama professional, lazima kwanza kidogo ujitambue wewe ni nani kwa jamii yako. Yaani kitu kimoja tunachojaribia ni washauri anawakosa. Na sisi anaanza kana washauri wabaya ambao amshauri anachokifanya. Sababu kwa mchezaji ambaye uko serious una mkataba, huwezi kucheza Uswahilini. Ukaacha timu yako ya ambayo inakulipa mshahara, afu ukaja kucheza sehemu ambazo sio sahihi kwako.
Ile siku ambayo yupo hapa uwanjani anacheza, hali ilikuwaje katika uwanja?
Kwa mimi nilienjoy kwa sababu mtu kama professional unacheza naye kuna vitu fulani unajifunza.
Asante.
Haya.
Mtazamaji wa Global TV Online, hawa ni watu ambao walikuwepo katika mechi ambao alicheza Bernard Morrison. Ilikuwa mechi kati ya nani na nani?
Msasani All Star na Kiboko, timu yao Combine.
Yeye alichezea timu gani?
Timu yao Combine kutoka Mbezi huko.
Okay. Sawa. Na huyu ni mmoja ya wachezaji ambao ulikuwepo katika hiyo mechi. Ulikuwa timu pinzani na Bernard Morrison, si ndio?
Ya.
Unaitwa nani?
Naitwa Waziri Ali.
Wewe uko Tanzania hapa unashabikia timu gani?
Mi Yanga.
Yanga.
Yeah.
Ulimwonaje Bernard Morrison alivyocheza hapa katika mchangani?
Alicheza vizuri, tulienjoy kuwepo wake, tulicheza naye vizuri kabisa.
Hali ilikuwaje katika uwanja baada ya watu kumuona Bernard Morrison anacheza?
Tulianza wachache ila baada tulianza kabla Morrison hajafika tulikuwa wachache. Sasa baada ya kufika Morrison watu wakafika wengi sana katika uwanja wetu watu kumwangalia Morrison.
Vitu gani hasa vya tofauti alivyofanya?
Morrison ana faulo fulani hivi za vipepsi anafanya, ila na mpira pia aliupanda kama alivyosema mwenzangu, hajapanda mpira ila mpira alipanda.
Naendelea kuongea na wachezaji ambao walicheza siku hiyo game ambao alicheza mchezaji Mgana wa Yanga, namzungumzia Bernard Morrison. Na hapa nipo na kaka atajitambulisha jina lake na alionaje mchezo ambavyo Bernard Morrison alikuwa anacheza. Mambo?
Poa kama kawaida.
Kama kawa, unaitwa nani?
Naitwa Rashid Razak.
Ulikuwa timu pinzani na Bernard Morrison na ukatupia.
Yeah. Atupia goli moja.
Mchezo ulionaje?
Mchezo ulikuwa ni tafu kidogo. Kwamba alionyesha kama Morrison alikuwa anacheza, ila baadaye kwa sababu bwana naamua kutafuta goli. Kama mchezaji mkubwa alionyesha kitu fulani ambacho sisi mmoja wapo ilikuwa hatuna hicho kitu.
Unahisi Bernard Morrison anakosa vitu gani hasa mpaka kunatokea sintofahamu katika klabu yake ya soka Yanga?
Nidhamu tu peke yake. Ila ni mchezaji mzuri sana na kila kitu, anastahili kucheza Yanga. Ila nidhamu Morrison hana. Yaani nidhamu.
Ukipewa nafasi ya kumshauri utamwambia nini?
Nitamshauri tu awe mchezaji mzuri, ila nidhamu. Hakikuwa ni nidhamu nzuri. Yaani ni bonge la mchezaji Morrison. Mimi mwenyewe ni mshabiki wa Simba, ila Morrison ni bonge la mchezaji. Ila nidhamu tu.
Alionyesha manjonjo gani hasa tofauti na yale ambayo anaonyesha akiwa na kikosi chake cha Yanga?
Yale yale tu, kanyaga mpira akafanya vitu vyake basi na alipata penalty. Alionyesha uwezo kwamba ni professional kushinda sisi, yani kwamba ana uwezo, ila kilichobaki ni nidhamu tu ana. Yani
Matokeo yalikuwaje?
walibadia kutufunga goli 2-1. Walipata penalty moja na wakapata na goli la pili, kwa wakaondoka na washindi kwa 2-1.
Penalty alicheza yeye
Yeye ndo alisababisha penalty, alichezewa alafu ndani ya box.
lakini alipiga
Alipiga mwenzake.
Sawa, na hapa nipo na kaka ambaye alishuhudia mtanange ambao walicheza mchezaji wa Yanga Bernard Morrison. Mambo?
Poa za kwako.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Mudi ila maarufu sana jina langu ni Adebayo.
Adebayo. Anafanya vitu kama ambavyo anafanya Adebayo.
Ya sana tu.
Okay. Kwa upande wako ulishuhudia ule mchezo au ulikuwepo naye mmoja kati ya wachezaji?
Mimi nilikuwepo pembeni, nilikuwa nashuhudia mechi kwa sababu nilikuwepo naumwa, nilikuwa siko vizuri, nilikuwa naangalia mechi.
Sawa, lakini hali ya uwanja ilikuwaje hiyo siku ambavyo Bernard Morrison anakuja? Mlitegemea kwamba atakuwepo au mmeona tu huyu hapo Bernard Morrison amekuja?
Siku ile si tulitegemea kwamba ilikuwa kama surprise kumuona yeye kaja uwanjani pale, hatukutarajia kumuona akiwepo uwanjani.
Uwanja ulikuwaje? Yani nazungumzia kwenye idadi ya watu.
Watu kadi walivyosikia Morrison yuko ndani uwanjani na watu ndo walivyozidi kuwa wanamiminika.
Wewe kwa upande wako umeonaje kiwango cha Bernard Morrison?
Bernard Morrison hamna asiojua ni mchezaji mmoja mzuri sana professional. Anaweza, ana kila kitu. Ila ni nidhamu tu ana.
Unahisi ashauriwe kitu gani hasa cha kurekebisha mpaka aondokane na hii sintofahamu ambayo imezuka katika klabu yake ya soka ya Yanga?
Yule cha msingi ni ajirekebishe kwa sababu yule kama professional sio wengine wachezaji kama vile anakuwa tufundishi kitu. Abadilike tu, atulie, mshikaji anaweza, anacheza vizuri, yuko vizuri.
Kama ambavyo nimekuambia, naendelea kuongea na Watanzania mashabiki wa soka ambao walikuwepo siku hiyo, mchezaji Mgana Bernard Morrison ambaye sasa hivi anatumikia katika kikosi cha Yanga, lakini kuna sintofahamu katika klabu yake. Hawa ni moja kati ya watu ambao walishuhudia mechi, lakini mashabiki wa soka wao wanamzungumziaje Bernard Morrison? Mambo?
Safi, hali yako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Ajumaina.
Ni shabiki wa
Mimi ni shabiki wa Simba.
Umemshuhudia Bernard Morrison, nizungumzie katika kikosi chake cha Yanga, mechi nyingi amecheza. Wewe kama shabiki unamuona ni mchezaji wa aina gani?
Mimi kama shabiki na pia vile vile nacheza mpira. Mimi nikimwangalia uwezo wa Morrison kwamba kama Morrison kwanza ni professional, ana uwezo. Ukiacha na vitu vingine, lakini Morrison ana uwezo kweli, anastahili kuitwa mchezaji wa kimataifa. Ni mchezaji mzuri, ana uwezo, anaonyesha uwanjani nini anakifanya.
Lakini ni vizuri mchezaji wa kimataifa kuja kushiriki katika mechi hizi za mchangani, anajishushia hadhi au anatengeneza ukaribu na watu?
Mimi kwa Morrison kuja kucheza mechi kama hivi mchangani, mimi siwezi kumlaumu kwa sababu ni professional. Kwa hiyo kama ni professional huwezi uka yani unajichagulia tu mazingira fulani ndio niwe nacheza. Yaani lazima kidogo uwe karibu na mashabiki, uwe karibu na watu ambao yani wengine ambao tofauti tofauti ambao yani walikuwa labda wanasikia hivi Morrison yuko hivi, Morrison yuko hivi, ambao hawajawahi kushuhudia, lakini ukija mtaani huku ukicheza kidogo unaonyesha kitu, watu wanasema ah, kumbe Morrison yuko hivi, kumbe Morrison yuko hivi. Kwa hiyo unajenga ukaribu, unajenga pia vile vile undugu, urafiki na watu wengine tofauti tofauti, na kuona watu kwamba Morrison ni mtu wa namna gani. Mimi siwezi kumlaumu kuja kucheza huku mchangani.
Haya, kwa upande wako kaka, wewe una maoni gani mchezaji wa kimataifa kuja kucheza hizi mechi za mchangani?
Kwa mimi pendekezo langu mimi binafsi yangu kwamba nimefurahi kutokana na yule ni binadamu. Alafu alipokuja kucheza hapa kwamba amekuja na watu wa Ghana wenzake, wamekuja kusapoti, unaona kwamba hajajionyesha kwamba yeye anajua sana. Hapana, lazima kidogo naye binadamu aji au tofauti kidogo. Kaja huku kichangani kacheza mpira na tumemuona. Ni vizuri binafsi yake, nimefurahi.
Kwa upande wako wewe uliona Bernard Morrison ni mchezaji wa aina gani, na kama akishauriwa kitu gani hasa ataondokana na hii labda ndio utovu wa nidhamu kama ambavyo watu wengine waliopita wamesema?
Ni mchezaji mzuri, lakini kila binadamu ana mawazo yake na fikira zake, unaona. Kwa hiyo mimi siwezi kumuingilia maamuzi yake mwenyewe alivyoamua kwenye changamoto ya maisha yake. Ni hivyo tu.
Umewasikia Watanzania, mashabiki wa soka na wachezaji ambao walishuhudia mtanange ambao walikuwepo wanacheza Bernard Morrison hapo katika uwanja wa Magunia Msasani. Ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Nyuma ya kamera Asha Kabuga.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.